Turudi katika histori nzima ya Nabiyullahi Adamu alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba akawa pweke, akawa ana heni heni katika maeneo aliyokuwa akiishi. Mwenyezi Mungu kwa upendo wa hali ya juu na kwa huruma yake akatengeneza mazingira kumuumbia mkewe, lakini hata alivyokuwa tayari amemuumba hakumruhusu awe naye tu, bali alimpa utaratibu ambao wa kindoa, na ndipo ilipopita ndoa hiyo, na hatimaye wakawa mume na mke wakaweza kuishi. Hilo limetembea katika nyumati mbalimbali mpaka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye alipofika kwa umma wake akapewa amri hiyo hiyo kwamba ndoa ndio mwenendo, ndoa ndio maisha, ndio usahihi wa maisha. Kwa hiyo na yeye anapaswa kufuata pamoja na sisi tuliopo katika umma wake. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza bayana katika surati Nisa kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio ambaye amewaumba wanadamu, lakini akajalia makundi makundi ambayo yanatokana na ndoa, na sisi hapana budi lazima tuyafuate au tufuate utaratibu huo ambao ni wa kindoa. Na jambo lolote na mambo mengi katika duniani yanakuja kwa kushea wawili wawili, maana yake ndoa. Hata baadhi ya wanyama wako hivyo na hata baadhi ya viumbe wako hivyo, lakini hatuzungumzii zaidi viumbe hao, tunajizungumzia sisi, kwa sababu sisi utekelezaji wa majambo ya namna hiyo ni kutekeleza ibada na ndani yake kuna thawabu, na unapoacha kufanya mambo ya namna hiyo unakuwa umeasi, umekosea, ndani yake ni kuna dhambi na kuna adhabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwa rehema zake jambo hili ni muhimu kwetu, sio la kupuuzwa, sio la kuachwa, sio la kubezwa, bali ni muhimu sana, hususan katika mazingira ya vijana ambao wanaanza maisha, kwa sababu wao ni wageni katika hilo, wasikimbilie kujipanga kimtindo mwingine nje ya ndoa, bali ndoa ndio njia iliyo sahihi.